Rais wa Marekani Donald Trump amewashutumu Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kushindwa kuchukua hatua za kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Akizungumza kwenye Fox News, Trump amedai kuwa viongozi wa Ulaya hawajafanya lolote na hawajawahi kuwa na mikutano na Urusi ili kujadili amani. Hawajafanya chochote, hakuna mikutano na Urusi, Trump alimkatiza mtangazaji akionyesha kuchukiza kwake. Hata hivyo, alimwelezea Macron kama rafiki yake na Starmer kama mtu mzuri sana, huku akisisitiza kuwa hakuna kati yao aliyesaidia kwa dhati kutatua mzozo huo. Trump pia alisema kuwa haoni umuhimu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa sehemu ya mazungumzo ya amani na Urusi. Anafanya iwe vigumu sana kufanikisha makubaliano, Trump alisema, akidai kuwa Zelensky hana karata yoyote ya kucheza. Ingawa Trump alionekana kupuuza ushiriki wa Zelensky katika mazungumzo ya amani, mjumbe wake wa Ukraine Keith Kellogg alionyesha msimamo tofauti. Kellogg alisema kuwa alikuwa na mazungumzo mapana na yenye tija na Zelensky wakati wa mkutano wao, akisisitiza haja ya Ukraine kushiriki katika mazungumzo. Wakati huo huo, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz alidai kuwa Zelensky yupo karibu kutia saini mkataba wa madini uliopendekezwa na Marekani, akisema mtaona hilo katika muda mfupi sana. Hata hivyo, Zelensky alikataa makubaliano hayo Jumatano, akisema naitetea Ukraine, siwezi kuiuza nchi yetu, huku akikosoa masharti magumu yanayodaiwa na Washington. Licha ya shutuma za Trump, viongozi wa Ulaya wamechukua hatua kadhaa kuisaidia Ukraine, ikiwemo mikutano ya dharura, ambapo wiki hii Macron aliitisha mkutano wa dharura jijini Paris, ambapo viongozi wa Ulaya walijadili ushirikiano wa kiusalama na Marekani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa mataifa ya Magharibi, huku waziri mkuu wa Poland Donald Tusk akisema kuwa hakuna uamuzi unaopaswa kufanywa kuhusu Ukraine bila kushirikisha nchi hiyo. Mataifa mengi ya Ulaya pia yameweka makubaliano ya kuisaidia Ukraine. Januari mwaka huu, Starmer alitia saini mkataba wa kihistoria wa miaka 100 na Zelensky, akisema tupo pamoja nawe sio tu leo, mwaka huu au ujao, bali kwa miaka 100, hata baada ya vita hivi vya kutisha kumalizika na Ukraine kuwa huru na kunawiri tena. Vile vile Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya na washirika kama Canada, Japan na Australia wameweka zaidi ya vikwazo 20,000 dhidi ya Urusi tangu uvamizi wa mwaka 2022. Jumatano, Umoja wa Ulaya ulitangaza awamu 16 ya vikwazo ili kuongeza shinikizo kwa uchumi wa Urusi. Katika mahojiano hayo na Fox News, Trump alilinganisha hali ya Ukraine na Gaza na kupuuza ziara hivi karibuni ya waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent nchini Ukraine kwa ajili ya makubaliano ya madini, akiita ziara iliyopoteza muda na hatari. Mtangazaji wa Fox News Brian Kilmeade alipomkabili Trump kuhusu uharibifu wa Ukraine kuwa ni kosa la Vladimir Putin, Trump aliepuka kujibu moja kwa moja na badala yake akamshambulia Zelensky. Amekuwa kwenye mikutano kwa miaka 3 na hakuna kilichofanyika. Tazama kilichotokea kwa nchi yake, imeharibiwa kabisa, Trump alisema. Wakati mazungumzo ya amani na juhudi za kidiplomasia zikiendelea, matamshi ya Trump yamezua mjadala kuhusu nafasi ya viongozi wa Ulaya na mustakabali wa ushiriki wa Ukraine katika mazungumzo hayo. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.